Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aizat fillah, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuwezesha kwa siha njema tukaweza kukusanyika hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kutujalia neema ya Uislamu. Lakini vile vile nikushukuruni Waislamu wenzangu wote mliohudhuria hapa, wakazi wa mji huu wa Mombasa, kwa kuacha shughuli zenu mbalimbali, majukumu muhimu mmeacha na mkaitikia wito. Na wito wenyewe ni wito ambao ndani yake hakuna kumuasi Mwenyezi Mungu. Haqqul muslim ala almuslim khamsatun au sita. Katika zile haki za Muislamu tano mpaka sita, mojawapo ni kuitikia wito pale unapoitwa na Muislamu mwenzako, lakini kwa sharti endapo katika wito huo hakuna kumuasi Mwenyezi Mungu. Namwomba Mwenyezi Mungu kikao hichi akibariki na iwe sababu ya kunufaika na mambo mbalimbali yatakayotufaa hapa duniani na kesho mbele ya Mola wetu mtukufu. Amin. Bila shaka wamepita watu wengi hapa, wamepita mashekhe wakubwa, wamepita wanachuoni wakubwa hapa, wamezungumza mambo mengi sana. Na mimi sitopenda katika hayo nije kutia dosari, kwa sababu kama ingekuwa mimi kama mimi, mazungumzo ya Sheikh Othman Mujahid yalikuwa yamefunga kikao hichi. Lakini kwa sababu nilipewa nafasi hii kama mgeni wa heshima, na si labda kwa elimu niliyokuwa nayo, hapana, walipendekeza iwe hivyo na mimi nikakubali mapendekezo hayo. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo niliyopewa ikanilazimu kwamba baada ya mashekhe wakubwa hawa kuondoka hapa na mimi nije kusimama hapa nizungumze japo aya moja, aya mbili, tatu. Lakini kabla ya kuingia huko, niseme tena kwa ujumla na washukuru Waislamu wa Mombasa. Mombasa hii ni mara yangu ya pili kuwasili katika mji huu. Mara ya kwanza nilikuja takriban miaka 4 au 5 iliyopita. Lakini katika vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya kila siku niwaze Mombasa, naweza kusema kuna takriban watu wawili au watatu ambao walikuwa wananishawishi mara kwa mara kuja hapa. Na ndio maana nilipoipata fursa hii kwa ndugu yangu Sheikh Muhammad, nikasema naitumia hiyo hiyo kwenda kuikanyaga ardhi hii ya Mombasa kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nimekuja hapa ilikuwa ni safari, njia napita. Lakini mara ya pili nimekuja rasmi kuja kuonana na Waislamu wa Mombasa. Lakini kuna kijana katika mji huu, sijui kama atakuwa yuko hapa. Kama atakuwa yuko hapa nitamwomba asimame kijana huyu, nimuone uso kwa macho leo hii. Kijana huyu ni kijana mdogo ambaye ana jitihada kubwa sana ya dini. Mara kwa mara akizipata video zangu alikuwa anajitahidi, anafanya kama ananiigiza. Lakini mbali na hivyo anakwenda kwa mashekhe mbalimbali, anajitahidi kusoma. Basi kijana huyu nikampenda sana na nikaahidi kama wewe sikuja Zanzibar, mimi iko siku nitakuja Mombasa kwa ajili yako. Kijana huyu anaitwa Muhammad. Kabla ya kuendelea, naomba kama yupo hapa asimame. Mashaallah, Allah kuhifadhi. Naamini leo ndoto imekamilika kwa jitihada za Sheikh na mashekhe wote waliokaa meza kuu na Waislamu wote waliohudhuria hapa.
Ndiye kijana huyu ambaye alikuwa akinivutia mara kwa mara kutamani kuja hapa. Lakini pia Sheikh Muhammad kwa jitihada anazozifanya katika kusaidia umma wa Kiislamu na mashekhe wengineo. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa taufik na nimeweza kufika hapa salama salmini, na namwomba Mwenyezi Mungu isiwe mwisho kukanyaga mji huu. Mimi kwa muda mfupi, kulingana na wakati umeenda sana, nitazungumzia kwa uchache kabisa faida hizi za kutoa. Faida gani mtu anaipata anapotoa? Yaani anapotoa sadaka kumsaidia mwenye kuhitaji, akiwa Muislamu au si Muislamu, lakini maadamu yupo katika uhitaji. Bi Aisha alikuwa na kawaida, anapotaka kuzitoa sadaka, zile fedha anazichukua anazitia miski. Siku moja Mtume akamwona akamuuliza, kwa nini unafanya kitendo hichi Aisha? Akamwambia, ana adhauha fi yadillah qabla an adhauha fi yadi almiskina, kinachonifanya mimi ile fedha kuitia manukato kwa sababu kabla ya kumpa maskini naanza kumpa Mwenyezi Mungu, naitia katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Sadaka kabla haijapokelewa na yule muhitaji, anaanza kuipokea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika maswali yaliyopita hapa Sheikh alijitahidi kufasiri, Sheikh Muhammad, kwamba mtoaji ana furaha kweli. Furaha yake ni ipi? Unapotoa ukampa uliyempa, kwanza jambo la kwanza na kuombea dua. Hiyo ni neema kubwa sana. Anakuombea dua, lakini anakuja kukulipa yule ambaye alikupa wewe msaada wa kumsaidia yule mja wake ambaye hakuwa na uwezo kipindi kile. Wewe umempa mja, lakini wewe unapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ukiangalia kitendo hichi kwa mapana zaidi, ni kitendo kikubwa sana, kwamba unapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye anayekulipa, sio bosi, sio tajiri, Mungu mwenyewe anakulipa. Bila shaka katika harakati hizi au katika kusaidiana ndani yake kuna mambo mengi sana kama ilivyozungumzwa hapa. Nende moja kwa moja kwenye suala la kusaidiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa, ya Rasulullah, man ahabbu nnasi ila Allah wama ahabbu al-a'mali ila Allah. Sasa hapa tega masikio yako Muislamu, sikiliza vizuri upate kumjua mtu bora ni nani katika jamii. Ni yule aliyekuwa na mali nyingi? Ni yule aliyekuwa maarufu sana? La. Man ahabbu nnasi ila Allah, nani anayependeza zaidi kwa Allah? Mtume alisema ahabbu nnasi ila Allah amfauhum linnasi, mtu bora kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayewanufaisha watu wengine, anayetumia muda wake, akatumia uwezo wake, mali aliyopewa na Mwenyezi Mungu ili kuwanufaisha watu wengine, au akatumia elimu yake kuwanufaisha watu wengine. Na kwenye manufaa hapa, ndugu zangu Waislamu, yawezekana mtu akasema mimi sina cha kutoa, lakini man kana lahu malun falyatasaddaqa bimali, aliyejaliwa mali awanufaishe watu ama atoe sadaka kupitia mali yake. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaqa biilmihi, na aliyepewa neema ya elimu vile vile awanufaishe watu kupitia elimu. Wa man kana lahu quwwa falyatasaddaqa biquwwatihi, na aliyepewa nguvu awanufaishe Waislamu wenzake kupitia nguvu zake alizopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado hujasalimika. Ikiwa huna mali, bado kuna njia nyingine mbadala ya wewe kuweza kunufaisha umma wa Kiislamu. Kama wewe si shekhe, kijana, nguvu nazo, usizitumie nguvu hizo kuwapiga watu, zitumie katika kuwanufaisha Waislamu wenzako. Basi Mtume anaulizwa, man ahabbu nnasi ila Allah, nani apendezaye zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Ahabbu nnasi ila Allah amfauhum linnasi. Wama ahabbu al-a'mali ila Allah, Na kitendo gani kinachopendeza zaidi kwa Allah? Mtume alisema ahabbul a'mali ila Allah idkhali sururi ala qalbi muslim, kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Na bila shaka mkiziangalia hizi harakati zinazofanywa na watu mbalimbali, nikiwemo mimi pia, bila shaka kwa 90% au 100 zinakwenda kutia furaha katika nyoyo za watu waliokata tamaa na kupoteza matumaini. Wallahi sisi tunatamani watu kama sisi au watu kama kina Sheikh Muhammad wawe hata zaidi ya 1000 ili jamii izidi kunufaika, ili jamii izidi kupata msaada, kwa sababu matatizo ni mengi sana zaidi ya vile tunavyofikiria ama tunavyodhani. Lakini yote haya yataweza vipi kufikiwa? Yote haya yanahitaji kuwezeshwa. Yote haya yanahitaji support. Yote haya yanahitaji kuungwa mkono. Ndio maana nampongeza Sheikh Muhammad Bahero kwa kazi kubwa hii aliyoifanya, kuweza kuwalingania Waislamu wakaweza kukusanyika kwa wingi huu ili tu kuzungumzia jambo hili la ufunguzi ama uzinduzi wa taasisi hii ya Together We Can. Ndugu zangu, naomba tumuunge mkono shekhe wetu na mashekhe wengine wote, na kama alivyosema, bila shaka jambo hili linahitaji sapoti. Tunazijua changamoto, tunakwenda maeneo tofauti, maeneo mbalimbali. Maeneo mengine unaweza kwenda ukamwaga kabisa machozi kwa shida na dhiki utakayoikuta sehemu ile. Ili tuweze kuyabadilisha haya katika jamii, tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji ushirikiano wenu. Kwa umoja wetu tunaweza, lakini kama hatukuungana, hatukuwa kitu kimoja, na maana ni ndoto kuyafikia haya. Kwa hiyo naomba tuendelee kusapoti masala haya ya kheri, tuwaunge mkono mashekhe zetu, lakini hata mimi kule Zanzibar pia niungeni mkono, na nashukuru sana kwa upande wa Kenya. Napata sapoti kubwa kutoka Kenya hapa, kubwa mno. Mashallah, Waislamu wa Kenya ni watoaji. Maki mimi nasikia kule Nairobi watu ni mabakhili ninavyosikia, labda kwa kuwa maisha magumu, lakini kauli hiyo sikubaliani nayo, kwa sababu naona kwamba 20% au 30% ya kila kinachokusanywa inatoka hapa Kenya. Inaonyesha wazi kwamba Waislamu wa Kenya ni makarimu, Waislamu wa Kenya wako mbele katika kuziendea khairi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba sapoti yenu Waislamu wa Mombasa na Waislamu wa Kenya kwa ujumla wake, ili tuweze kuwanufaisha watu wengi kupitia mali zetu. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah anaitangaza biashara. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini. Huyu ni Allah ndo anazungumza. Enyi mlioamini, nikwambieni biashara ambayo pindi mkiifanya mtasalimika na adhabu iumizayo. Nani asitaka kujua biashara hiyo? Nani asiyeitaka biashara hiyo? Allah anasema tu'minuna billahi wa rasulihi. Jambo la kwanza ni kumwamini Allah na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, kisha kufanya jitihada, jihadi na mihanga mikubwa kwa ajili ya dini ya Allah kupitia nini? Biamwalikum wa anfusikum, kwanza kwa mali zenu na baadaye nafsi zenu. Uislamu unahitaji mali zetu mpaka nafsi zetu ili uweze kwenda mbele. Ili Uislamu usimame imara, unahitajia kwetu sisi mali na hata nafsi zetu ikibidi. Basi tumeshindwa nafsi jamani, hata mali tushindwe? Hatukubali kushindwa kwa hilo. Basi naomba tumuunge mkono Sheikh Muhammad, na mimi nimekuja hapa rasmi kumuonesha kwamba naungana naye mkono kwa kazi kubwa hii anayoifanya. Naamini ndo ameanza anza, Changamoto ni nyingi, na akasema nyinyi ni wakubwa zangu katika kazi hii, basi ni bora mkaja pia tukapata mawazo yenu, na ndio Uislamu. Utakuta kwamba taasisi za Kiislamu zina uadui. Sasa mwisho wa siku najiuliza, hawa lengo lao ni moja kweli hawa? Taasisi hii na hii hawaelewani. Kiongozi wa taasisi hii na hii A na B hawazungumzi. Bila shaka hapa kati kunakuwa kuna maslahi ya watu binafsi. Ukiona hivyo kuna maslahi ya watu binafsi walioyaweka mbele na sio maslahi ya umma wa Kiislamu. Kwa sababu kama nyote lengo lenu ni moja, nyote mnataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyote mnataka kuinufaisha jamii, hamuwezi kutofautiana, lazima muungane. Kama nilichokifanya hapa kwa ndugu yangu, baada ya kupata wito na mimi nikaja ili kusapoti jitihada zote anazozifanya kwa ajili ya umma huu wa Kiislamu. Nimalize kusema ndugu zangu wa Mombasa, nawapenda sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nakushukuruni tena kwa wingi wenu na kuacha kila kitu mkaja hapa. Hakika hamjapoteza, kwa sababu hivi ni katika vikao, ni katika mabustani ya pepo. Hapa watu wanachuma, wanakusanya thawabu kwa mapolo. Basi hamjapoteza kwa muda huu mliotoa hapa, muda huu mmeutumia vizuri, na namuomba Mwenyezi Mungu aukubali muda huu na iwe sababu ya kunufaika siku ya kukutana naye katika yale yote tuliyoyasikiliza hapa. Mwisho nimalize kusema Sheikh Muhammad na mashekhe wote waliohudhuria hapa, na kushukuruni sana kwa heshima hii. Wengine wao hapa mimi ni mdogo wao kiilmu, kiumri na kila kitu, lakini waliridhia kwamba nipewe nafasi hii na nisimame hapa niweze kuzungumza nanyi. Na washukuru sana kwa heshima kubwa mashekhe, Allah wahifadhi. Ila Sheikh Othman, nakupenda kwa ajili ya Allah, nakupenda zaidi. Na mimi inshallah nitapambana kitu kama hichi nikifanya Zanzibar, na wewe nikualike kwa uwezo wa Mungu. Nakushukuruni Waislamu, na sehemu yote ambayo tumeteleza tunaomba msamaha. Kullu ibn Adam khatwa'u, mkamilifu ni Allah peke yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.